Umati huu sambamba na burudani ni mapokezi ya Mheshimiwa Mpina katika kijiji cha Mwandu kilichopo kata ya Rubiga ndani ya jimbo la Kisesa. Ni mkutano kuhusisha kuweka bayana mambo aliyofanya kwa miaka 5 na kuomba ridhaa kwa wananchi kugombea tena nafasi hiyo ya ubunge, na wananchi wameridhia na kufika mbali zaidi ya kumchangia fedha ya fomu ya ubunge papo hapo. Mimi ni Mtauni Mtano wa Dalu TV, kanda ya Ziwa.
Nia na madhumuni ya mkutano huu, tumekuja vijana wenu, Mheshimiwa diwani na mbunge, na tukimwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kuwasomea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 hadi mwaka 2025. Tulikuwa hatuna zahanati Isangijo, sasa hivi zahanati iko tayari, wataalamu wapo na huduma zinatolewa. Na sasa kufanya hii kata kuwa na zahanati, Rubiga kuna zahanati, Mwandu Itinje kuna zahanati na Isangijo kuna zahanati. Miradi ya maji, kila kijiji katika kata hii kina mradi wa bomba. Swala la barabara, sasa hivi tunazungumza barabara za vitongoji. Katika kata hii ya Rubiga hakuna kijiji ambacho hakina barabara. Kuhusu maendeleo ya jamii, mikopo ya vijana na kina mama, halmashauri inaendelea. Lakini kuhusu kaya maskini, fedha zipo zinaendelea kutolewa kwa wahusika. Tumefanya kazi kubwa katika miaka 5. Kata hii ya Rubiga, ukianzia elimu kutoka kwenye sekondari 0 mpaka leo mna sekondari 2. Kwenye mapambano dhidi ya tembo, pamoja na changamoto tulizozipata, lakini tumejenga kituo cha kuzuia tembo kule Ng'anga, na tumejenga kituo cha kuzuia tembo pale Marwiro. Na Yagoduta Samia, Yagoduta mwana Mpena, Yagoduta CCM. Nimekuja kuwauliza, je, muda ukifika tarehe 28 wa kuchukua fomu, niende nikachukue fomu au niache? Naomba mikono yenu ya ridhaa. Naomba nione wale wote ambao wanatoa kibali kwamba vijana wenu, mnyoshe mikono kabisa, niione, ili niwe na uhakika, ili niwe na uhakika, ili niwe na uhakika, niwe na uhakika. Asante sana. Sasa si mmekubali? Si mmetoa kibali kabisa kabisa? Ndugu zangu,
CCM le mashine yagotwanga nagokolesha, yagotwanga nagokolesha, mapalala kunuma.
Huu ndio ulikuwa mwisho wa mkutano wa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina.